Shekhe ana vitabu anavyo. Huyu ana baba zake atamnunulia, lakini wewe huna vitabu. Mimi Shekhe amenipa kitabu Umdatu Salik, Shekhe amenipa Minhaji Talibina, amenipa Fathul Muini, vote hivyo amenipa. Kitabu nilichonunuliwa na mamangu mimi ni kimoja tu, aliuza ng'ombe akanunulia kitabu kinaitwa Sawi. Basi tafsiri ya Qur'ani ndio alionunulia mama, lakini vitabu vyote Sheikh Shabani amenipa yeye mwenyewe. Nashukuru alhamdulillah Mwenyezi Mungu, mimi sina cha kumlipa Sheikh Shabani na mengi licha kunisomesha na mengi amenifanyia kama ndugu yake. Na nakumbuka kwa baraka za Mwenyezi Mungu, Mungu atamlipa inshallah. Hii kwa ufupi ni tarehe yangu.
Inshallah, kwa faida ya watazamaji, swali moja au mawili kutokana na tarehe uliotupa. Kipindi Sheikh Shabani mwenyewe yuko hai, uongozi wa taasisi ulikuwa vipi? Ni yeye mwenyewe au kuna nafasi ambazo kwamba aliziteua? Na baada ya kufa Sheikh Shabani ilichukua muda gani ili kuweza kuteua nafasi kwa ajili ya kuendelea kuongoza watu ambao kwamba wamebakia?
Sheikh Shabani kwanza hakuwa dikteta. Sheikh Shabani alikuwa ni kiongozi, na mwenyewe maneno yake akariri sana kwamba mimi sio dikteta, mimi ni kiongozi.
Sawa sawa.
Na hata Mtume alikuwa ni kiongozi.
Kweli.
Na alipoanza harakati hizi mpaka kufikia hapa katika eneo hili hapa, alifanya katiba. Ikatengenezwa katiba, ikapitishwa katiba, shekhe ikachaguliwa uongozi, kwa kuna katibu, kuna mwenyekiti, kuna naibu katibu, kuna naibu mwenyekiti. Ndivyo alivyokuwa Sheikh Shabani. Yeye mwenyewe akawa ni shekhe. Na mashekhe wenzake waliokuwa nao wote hapa aliwaambia kwamba tuweni kitu kimoja. Na hata katiba ya kwanza alikuwa imeandikwa kwamba kila miaka 4 anachaguliwa shekhe mwingine, kila miaka 4 anachaguliwa shekhe mwingine. Lakini bahati nzuri wale wengine hawakudumu, wengine waliondoka, akabaki yeye shekhe, akawa kama shekhe anasomesha, lakini harakati zote zina watu wanazifanya.
Sawa sawa. Uteuzi wenu baada ya Sheikh kufa ulifanywa na nani?
Baada ya kufa alikuja, baada ya kuja Said Alwi ambaye ni shekhe wake alimsomesha Lamu. Alipokuja zika hapa, mzee Mwinyi ambaye ni Said Alwi alikuja Manyinyi, akasema nimekuja kuwateulia viongozi wenu. Yeye akamteua Sheikh Muhammad bin Hariri kwamba ndiye khalifa wa kwanza badala ya Sheikh Shabani.
Sasa.
Akaniteua mimi, akaniambia wewe ni khalifa wa pili badala ya Sheikh Shabani. Akamteua Sheikh Ahmad kwamba ni khalifa wa tatu katika barua Sheikh Shabani. Na wenzetu Sheikh Salim Kasim na Sheikh Zaidun ilikuwa wako Tanga, akasema na wengine wale wenzenu waliokuwa pia tuongeza hapa. Tukawa watu watano sisi ambao tumeteuliwa na mzee Mwenye. Na mwenyewe Sheikh Shabani anasema kama nyinyi watu watano mkishikana hivi basi mtaongoza. Alhamdulillah tumeongoza mpaka wenzetu Mwenyezi Mungu amekhtari watatu, tumebaki sisi wawili, mimi na Sheikh Muhammad. Naam.
Na tuna mengi sana ya kujifunza, lakini tunaweza tukawapa faida nyingine watazamaji wanaotufuatilia.
Naam.
Kipindi unaishi na Sheikh Shabani nyumbani kwake, ni changamoto gani ambazo zilikuwa zinakufika au ni faida gani ambazo kwamba unaweza kutugea sisi na watu wanaolea vijana wakaweza kuzichukua kwa manufaa yao?
Naam. Ndio. Changamoto nilizopata wakati nakaa na Sheikh Shabani, Sheikh Shabani alinichukua kwa Makizaro kwa sababu kuona kwamba mimi sina mahali pa kukaa, akaniambia njoo tukae pamoja Makizaro.
Sawa sawa.
Mimi na Sheikh Ahmad na Sheikh Shabani tunakaa chumba hiki kimoja. Sheikh Shabani hajaoa wakati huo. Tunalala chumba kimoja, nyumba ya vuja. Yanyesha mvua usiku, twakaa tunajifunika mamvuli. Kitanda ni kitanda cha lapulapu. Sheikh Ahmad, Sheikh amwambia lala hapo juu, mimi na Sheikh tulala chini. Mpaka usiku baridi zikija zile, mvua yanyesha, tunashika mamvuli pale. Changamoto zetu tulizopata ni kwa sababu Sheikh kwanza ni maskini, bado hajakuwa na mke, na yeye pia analishwa, na sisi tumekaa pale.
Sawa sawa.
Tunashukuru ndugu zake alhamdulillah, ndio wanatafuta ugali tukala sisi pale. Kina Mzee Hariri, kina Mzee Hasani, kina Mzee Saidi, kina Mzee Sarai wanatafuta ugali, sisi tunakula pale. Alhamdulillah, hizi ni changamoto ambazo tulizipata pale. Na mazuri ni kwamba shekhe alitusomesha, lakini hakuwa na khiana kwamba labda atusomesha alafu achukue watoto wake awatie ndani chumbani awasomeshe. Sheikh Shabani anatusomesha peupe kama hapa, alafu anawaambia zima taa usiku, ile darasa la usiku, zima taa, kaweke taa, kila mtu atakuja soma hapa, achukue elimu hapa. Sitomchukua mwanangu nimpeleke chumbani akasome, wote ni wanangu nyinyi, someni hapa. Tunaelewa kwa Sheikh Shabani, tunashukuru hakuwa na khiana hata siku moja, na kila tulichokipata sisi tumekipata kwa ikhlasi ya mwenyewe Sheikh Shabani, hakuficha mtu hata kitu kimoja. Alhamdulillah.
Sheikh Shabani na kauli yake anasema inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Hii ilikuwa ni kauli mbiu yake. Unafikiri ni kwa nini alikuwa akipenda sana kuitumia hii kauli?
Hiyo kauli wala haina haja ya kutafuta tochi.
Sawa sawa.
Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan.
Bila adli wal ihsan.
Ndivyo Mungu anavyotaka. Mungu anaamrisha watu wawe waadilifu, na ndivyo alivyokuwa Sheikh Shabani, na ihsana, kuwa na ihsani. Na Sheikh Shabani alikuwa muhisani, alikuwa mtu mzuri,
Sawa sawa.
hakuwa na khiana Sheikh Shabani, ndio uadilifu alikuwa nao. Na kweli kauli yake mbio, hata msikiti wake uliandikwa pale kwamba inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan.
Ihsan. Sawa sawa.
Hii ndio kauli mbinu, na kweli Sheikh aliifuata aya hii.
Unakumbuka jambo gani kwa Sheikh ambalo aliwahi kulifanya likasisimua mji mzima wa Tanga na nje, au hakuwahi kuwa na historia hizo za
Sheikh Shabani alikuwa na mambo mengi sana. Alikuwa Sheikh Shabani hutuba zake anapofika mahala kutoa hutuba, basi hata aliyomwako atakuja. Na siku akija kama Sheikh Shabani leo atazungumza mahala fulani, basi hata kama ana safari ataivunja, kwa sababu hutuba zake ilikuwa ni baligh, zinafika katika akili za watu. Na kila anaposimama shekhe, yeye azungumzia watu kusoma na watu kuwa wamoja na watu kuacha tofauti zao, ili Tanga yetu iwe vizuri, basi tuweni hii, na kutoa heshima kwa mashekhe wote, kwamba wote mashekhe wetu wa Tanga tuweni kitu kimoja, aliyokuwa hapa, aliyokuwa hapa, aliyokuwa hapa, lakini tukiwa kitu kimoja, basi tutafaulu.
Sawa sawa.
Shekhe hakuwa na ndio.
Sawa sawa.
Naam.
Msiba wa Sheikh Shaban Muhammad Hariri ulivyothibitisha kwamba Sheikh amefariki, uliupokeaje katika moyo wako?
Naam. Nilipokea kwamba Sheikh amekufa, lakini inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini kwa kweli tuliumia kiubinadamu, kwa sababu ametuacha njia panda. Sheikh ilikuwa bado tuna kiu na kusoma, na yeye mwenyewe alikuwa na kiu kusomesha, bado hajafika pale anapotaka.
Sawa sawa.
Lakini utafanyaje? Lakini tulipokea kwa huzuni kubwa sana. Kwa kweli tulisikitika, tulilia, kama mtu hakulia machozi, lakini moyo wake ulilia sana, na watu walikonda.
Sawa sawa.
Watu walikonda kwa kuondoka Sheikh Shabani. Si kwa kuondoka Shabani, hapana, kuondokewa na mtu ambaye ni mtu muhimu sana.
Sawa sawa.
Alhamdulillah, ulikuwa mzito mzito mzito, sio sisi wanafunzi, hata wasiokuwa wanafunzi waliingia huzuni kubwa sana. Naam.
Msiba wa Sheikh Shabani tunaelezewa kwenye kila zinazosemwa kwamba Tanga ilikuwa haitoshi. Sasa ulishuhudia kwa macho yako, unaweza kuwaelezea wanaotufuatilia namna ambavyo msiba wa Sheikh Shabani ulikuwa?
Hilo kwa mtu ambaye alikuwepo wakati huo halina haja kuelezwa. Sheikh Shabani kwanza alikufa Manyinyi. Kufuatwa kwake alifuatwa na umma. Mheshimiwa Meya akakubali kwamba Sheikh Shabani hajazikwe Tanga, na Sheikh Abdallah Jambeni akakubali Sheikh Shabani hajazikwe Tanga. Basi msururu wa magari kutoka Manyinyi, watu wamesimama barabarani kama anakuja rais, barabara hii na barabara hii, wake kwa ume, hakuna mke wala mume, na watu wanawake hawa na hawa, hawa na hawa, gari zikapita na zimewasha taa mpaka Makizaro.
Sawa sawa.
Sheikh Shabani akaenda akaswaliwa Makizaro, anatolewa Makizaro, anaitwa Anisa. Magari huwezi kushika janaza lake umma ulivyokuwa, anaingizwa Anisa pale. Mswaliaji wa Sheikh Shabani ni yule mwenyewe alimuhusia katika maisha yake, alisema mimi nikifa niswaliwe na Sheikh Abubakar wa Korogwe. Na wakati Sheikh Shabani anakufa, Sheikh Abubakar yuko Andeni anafanya kusikia kwenye redio.
Sawa sawa.
Alilia nitapataje gari porini, lakini alipata trekta likamleta paka barabarani, akapata gari na akaja kawai, anaingia Anisa na Sheikh Shabani anaingizwa Anisa.
Mashallah.
Akasikia sauti inatangazo kwamba alitangazwa kwamba ataswalia shekhe hapa ni Sheikh Abubakar bin Mgaza kutoka Korogwe, na yeye kishaingia. Kweli janaza kutoka pale mlangoni mpaka alifika pale ndani, hata ile janaza lenyewe limevunjwa vunjwa. Wahindi paka leo kuna Wahindi wana vigongo vya janaza la Sheikh Shabani waliondoka navyo pale.
Sawa sawa.
Akaingizwa Sheikh akaswaliwa mara pili, anatolewa pale mpaka anaingizwa kwenye gari. Kutoka pale Anisa ilikuwa ni saa 8 mpaka anafika msikiti huu wa Maawa hapa ilikuwa imefika saa 10 kasorobo. Wanawake wamekuja paka pale. Wanawake ukiwafukuza wanakuambia kwamba hapa huwezi kumfukuza mtu kwa sababu alikufa shekhe wetu. Nakumbuka kuna shekhe mmoja alimwambia kina mama wamruhusiwi kuja kaburini. Basi alitamka mwanamke mmoja akasema kama alikufa babako tusingekuja hapa.
Sawa sawa.
Ile ni fadhaa, wanawake wameingia fadhaa mpaka wajifahamu.
Kweli, sawa sawa.
Kweli watu wengi anasubiriwa Said Ali bin Ahmad. Bado yuko Mtimbwani mpaka anapiga breki mfenesini pale, watu mahala pa kupita hakuna, janaza limebaki nusu.
Sawa sawa.
Lakini Mwenyezi Mungu alileta miujiza, anajua Mungu mwenyewe.
Sawa sawa.
Ilianguka nyoka, watu wanakimbia nyoka. Said Ali anapata njia apita mpaka anafika kwenye janaza pale, anamswalia shekhe, anamaliza. Kutoka pale uko shaswaliwa mara ngapi? Mara tatu.
Mara tatu.
Kutoka pale anaswali na kule Manyinyi kashaswaliwa mara ngapi? Mara 4. Na Gombero kashaswaliwa mara ngapi?
Mara nne.
Shekhe aswaliwa mara 5 kwa vipindi vitano vile.
Sawa sawa.
Janaza kutoka pale aliposwaliwa uwanjani pale mpaka alifika pale kaburini kwake pale limechukua nusu saa. Lafika paka kaburini alafu larudi paka kule.
Lafika paka kaburi la rudi paka kule kwa wale watu wanavyosongamana pale.
Sawa sawa.
Alhamdulillah, paka Sheikh hapo kaburini, mimi nikabahatika nikaingia ndani ya kaburi. Na mzee Mwinyi Said Ali akaingia kaburini, na mwanawe na mkwe wake ambaye ni mwanawe anaitwa Ustadhi Muhsin pia aliingia kaburini, na mzee mmoja Kinanda Zakaria aliingia kaburini, kama watu wa 4 ama 5 tukaingia kaburini tukamzika Sheikh. Alhamdulillah, tunashukuru.
Alhamdulillah. Tuna mengi sana na muda unazidi kwenda, nafikiri pia haya uliotupa ni makubwa na yenye faida, lakini tumalizie malizie kwa kusema kwamba Shehe alitembea sana sehemu nyingi. Unaweza kukumbuka Lushoto alikaa kwa muda gani au alikuwa akienda na kurudi
Sheikh Shabani nilitembea naye mimi, tulikaa mwezi mzima Lushoto.
Lushoto?
Tena tumekaa Mbaru kwa Sheikh Sufiani siku 7.
Sawa sawa.
Tukarudi Tema kwa Sheikh Rashidi tulikaa siku 13. Tukaenda Lukozi kwa Mzee Atiki tulikaa siku 10 ndio tukaondoka pale.
Sawa sawa. Mtume SAW sallam wakati anafanya jihadi alikuwa akienda kufanya kazi kama hizo, anakutana na kashfa hadi kupigwa hadi kujeruhiwa. Alikumkuta Sheikh Shabani hili katika kazi yake?
Ile ni kubwa sana. Alitukanwa mpaka vitu vya nguoni, alitukanwa na Sheikh Shabani.
Allahu Akbar.
Na mpaka Sheikh akasema kwamba mtu asithubutu kumsikia Shabani ametukana na akapigana hata siku moja.
Sawa sawa.
Piganeni mnaposikia Mungu na Mtume ametukanwa, lakini usimpigane na mtu kwa sababu kumtukana Sheikh Shabani. Na kila anayenitukana basi mimi najua kwamba malipo yangu yako kwa Mwenyezi Mungu, lakini utakuja nikumbuka nitakapokuwa nimeondoka duniani.
Sawa sawa.
Ambaye hanitambui sasa hivi atakuja nitambua kaburi yangu, alisema Sheikh Shabani.
Sawa sawa.
Lakini alipatana na vituko tu vikubwa sana sana.
Anasema Sheikh Shabani. Sawa sawa. Na mpaka mnamaliza ile ziara mkaona mafanikio ya ziara zake.
Mafanikio yake tuyapata sana, tuliyafanya mafanikio si ya pesa, lakini ya watu kujibu na kukubali watu, alhamdulillah.
Ni kweli.
Na kweli watu wakaanza kufunga madrasa, ndio mpaka leo ukaona Lushoto imeshika mkono sana, kwa sababu wanajua thamani ya Sheikh Shabani.
Alhamdulillah.
Mpaka leo tuna madrasa 37 Lushoto.
Lushoto.
Alhamdulillah.
Na jumla ya Tanzania nzima, jumla ya matawi mangapi?
Tanzania nzima hii mpaka katibu wangu ndiye mwenye kunifahamu lakini tuna madrasa nyingi sana.
Ndio mwenye tathmini zaidi. Madarasa ziko nyingi.
Nje na nje ya Tanzania mpaka Zaire, walimu wetu wamekwenda kufa Zaire huko.
Sawa sawa.
Mpaka Burundi kwa madrasa, mpaka Kenya tuna madrasa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naam.
Na mpaka muda huu katika nafasi ya mudiri una takriban miaka mingapi?
Mimi mudiri kutoka amekufa Sheikh Shabani sasa hivi unakwenda mwaka 35.
35. Sawa sawa.
Na ni mudiri.
Mudiri wa taasisi ya Maawal Islami.
Maana yake baada ya pale tukaja hapo tukachaguana, ni mwezi ule tukachaguana mudiri ni wewe, naibu mudiri Salim Kasim, na Sheikh akawa ni rais wetu vile vile, na Sheikh Zaiduni akawa yeye ni mushrifu. Mpaka sasa hivi ni mwaka 35 sasa.
Sawa sawa.
Unakuja.
Sheikh Shabani alikuwa na watoto ambao kwamba aliwazaa yeye mwenyewe.
Naam.
Kipindi unaishi kwake ni watoto gani ambao walikuwa tayari ni wakubwa, mpo makamu sawa, au ambao walikuwa wanaufahamu tayari?
Hakuna hata mtoto mmoja ambaye na makamu naye sawa, kwa sababu Sheikh Shabani tunakaa naye pale hana mke.
Okay.
Anaoa mke wa kwanza binti Ali ambaye ni Mwakizaro pale, anazaliwa Muhammad Shabani, anazaliwa na ndugu yake mmoja anafariki, anazaliwa na wakike, anazaliwa na mdogo anaitwa Ali.
Sawa sawa.
Sisi tuko pale, anakwenda wao Gombero, anamzaa mamake Alwi, sisi tuko pale. Anazaliwa, anakuja zaliwa kina Ali, wote tuko pale. Sisi tu wakubwa hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Tunaondoka tunakwenda naegezana kwenda oa, anazaliwa kina mamake Ustadh Alaji, Ustadh Muhammad, sisi tuko pale.
Sawa sawa.
Hakuna hata Sheikh Muhammad Hariri tumemkuta kitoto kidogo sana pale.
Sawa sawa.
Sisi tuko kwa hivyo hivyo.
Sheikh Ahmad.
Mimi na Sheikh Ahmad.
Basi inshallah, una lolote la kusema mudhiri tuweze kufunga kwa leo, maana ya kuzungumza ni mengi sana.
La kusema ni kuwaambia tufuateni mwenendo wa Sheikh Shabani. Tufuate mwendo wa Sheikh Shabani ambao ndio mwendo wa Mtume aliofuata. Tushikamane, tupendane, tushike ilmu, tusome ilmu, na kama mwenye usia wa shekhe kwamba watu wote wawe ndugu, wawe kitu kimoja, hili ndio linalohusia.
Sawa sawa.
Kila anapokwenda mimi nawaambia watu wawe kitu kimoja, watu wasikilizane, watu wasameheane, kukosana ni ubinadamu na kupatana ni sifa ya ubinadamu.
Sawa sawa. Hauli ya Sheikh Shabani kwa mwaka huu ni 26, 27, 28 mwezi wa 6, lakini kuna watu wanaichukulia ni jambo la kawaida sana, kiasi ambacho kwamba mtu ni zao la Sheikh Shaban, lakini hauli ikifika yeye anaipuuzia, hafiki kwa makusudi. Unafikiri anakosa nini ukilinganisha na juhudi kubwa za Sheikh Shaban anazozifanya?
Mtu asiyojua thamani ya Sheikh Shabani, kwa sababu Sheikh Shabani thamani yake Sisi kuja kukusanyika siku tatu hapa, sio kwamba tunamfuata Shabani, tunafuata nuru iliyozikwa kwenye kaburi ile, kuja kumwambia Mwenyezi Mungu irehemu hii, hatuna cha kumlipa Sheikh Shabani. Sasa mtu ambaye hajui thamani, basi huwezi kuingilia katika mawazo yake, lakini anayejua thamani ndio anakuta mtu anatoka Lushoto na kuja lala chini hapa na watoto wake, anajua thamani ya Sheikh Shabani, anatoka Mkinga na kuja lala chini hapa, anajua thamani ya Sheikh Shabani, anatoka Pangani, anatoka Dar es Salaam, anatoka Mwanza, anatoka Dodoma, anakuja lala chini, anajua thamani ya Sheikh Shabani. Mtu asiyejua mawazo yake, alhamdulillah.
Inshallah kila lenye mwanzo alikosi mwisho. Huyo ni mudhiri wa taasisi ya Maawal Islamia. Leo tumelitandika jamvi na yeye ameweza kutii na kutufuata, wallahi alhamdu. Mwenyezi Mungu amlipe na amuhifadhi na ampe umri uliokuwa mkubwa zaidi.
Amin.
Sisi hatuna cha kumlipa, lakini kwa maswali, maoni na ushauri tuandikie kupitia 0622 166 959. Tutayasoma na utayafikisha, kisha tunaweza tena kumpata mudhir na kuja kuyajibu maswali ya wengi ambayo kwamba yanawacheza kuhusiana na Sheikh Shaban Muhammad Hariri. Sina la ziada, ni mimi Hassan Makanya. Jamvi lijalo tutakutaarifu nani utakupo naye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.